Mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu hivi sasa, basi tupo kwenye banda la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kama ambavyo unafahamu, kila mwaka wao wamekuwa wakishiriki, lakini si tu washiriki, wamekuwa ni washiriki wa tija, kwa sababu pindi wanavyokuja hapa wanakuja na vitu ambavyo ni vigeni, vitu ambavyo vimegunduliwa na wanafunzi wa Tanzania hawajavizoea, hivyo Watanzania wanapata fursa ya kuweza kuvifahamu na kujifunza kiundani. Lakini nje hapo unaweza kufahamu shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, hususani kozi ambazo zinafundishwa pale zinazohusu masuala ya usafirishaji wa anga, wa maji, lakini na wa nchi kavu. Kama kawaida hapa huwa kunakuwa na mwenyeji ambaye yeye anaenda kuelezea dhana nzima ya wao kutaka kuja kushiriki katika maonyesho haya, lakini baada ya hapo basi tunaenda kuwazungumza na wadau wengine ambao wanatembelea na waliopo katika banda hili. Tuko na mwenyeji wetu ambaye anaenda kujitambulisha na kutambulisha namna ambavyo wamejipanga katika kuwafundisha Watanzania au kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na maonyesho kwa mwaka huu.
Asante ndugu mtangazaji. Karibu. Kwa jina naitwa Tulizo Chusi, ni afisa uhusiano mkuu pale Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Sisi tuko hapa katika viwanja vya Sabasaba. Ni kawaida yetu kweli kuwepo mahali hapa, lakini tuko hapa tena tukiwaambia wananchi kwamba sisi ni Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tumekuja hapa kueleza kwamba tuna kozi mbalimbali ambazo tunafundisha hapo chuoni kuanzia ngazi ya certificate mpaka masters. Kwenye usafirishaji na logistics tunazo pia hizo kozi, lakini pia tuna kozi fupi mbalimbali katika udereva, kwenye mambo ya aviation. Kwa hiyo tunamwambia mwananchi aje hapa, pia usajili unaendelea. Ukifika hapa wewe mwanafunzi, wewe mzazi, kama unahitaji kozi mbalimbali tunaendelea na usajili kabisa, unafanyika hapa hapa. Usajili ni bure kabisa, tunaendelea. Kwa hiyo tuko hapa, niko na wadau mbalimbali wenzangu ambao tuko pamoja nao, nao watasema kidogo ambacho kimewakileta hapa na wanafanya nini. Karibuni wananchi, tuko Karume, banda namba 170 na 71. Karibuni sana mpate huduma za chuo mbalimbali ambazo tuko nazo hapa. Karibu.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikiliza mwenyeji wetu ambaye ametukaribisha hapa katika banda la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mmoja kati ya wahusika atuambie yeye hapa amesimama kama nani, lakini chuo kwa ujumla kinafanya nini hapa katika maonyesho haya ya 46 ya biashara ya kimataifa, maonyesho ya Sabasaba. Ndugu yangu, karibu sana. Hebu kwanza jitambulishe majina yako wewe kwanza, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Herman. Mimi ni mwalimu wa masomo ya usafiri na management ya usafiri wa anga, lakini vile vile kitaalamu naitwa Airport Operation Specialist. So I'm an aviation instructor na Airport Operation Specialist. Niko hapa kwenye banda hili kuwakilisha mafunzo yanayotoka kwenye Shule Kuu ya Anga, idara ya urukaji na operation za ndege, ambapo tuna kozi kama uhudumu wa ndani ya ndege, tunaita cabin crew. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya cabin crew ambao hawa ni wahudumu, lakini vile vile ni maafisa usalama wanaokuwepo ndani ya ndege. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha usalama ndani ya ndege, usalama wa ndege yenyewe, usalama wa abiria na usalama wa fellow crew husika, mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo tunatoa mafunzo hayo, lakini na tumekuja kuitangaza kozi mpya zinazoanza mwaka huu. Tutakuwa na kozi ya urubani kwa level mbalimbali. Level ya kwanza ni PPL, Private Pilot License, ambao ni rubani watakuwa wanaendesha ndege binafsi, lakini pia tutakuwa na mafunzo ya stage ya pili tunaoita CPL, Commercial Pilot License, ambao hawa ni wale marubani watakuwa wanaendesha ndege ambazo kwa ajili ya kulipwa. Na tutakuwa na rating tofauti mbalimbali za ndege. Tutakuwa na instrument rating, kurusha ndege kwa kutumia vifaa, na vile vile multi engine rating, kurusha ndege yenye engine mbili kushoto na kulia. Zile za kwanza zina base kwenye ndege yenye engine moja mbele, lakini tutatoa pia mafunzo ya ndege yenye engine mbili na kuendelea. Tutatoa mafunzo hayo yote. Naam.
Kawaida Watanzania wamezoea kwamba mafunzo haya si kawaida sana kufundishwa ndani ya nchi. Hebu tuambie jinsi gani ambavyo mmeweza kujikita vizuri na mmekuwa na wataalamu wa kutosha kiasi kwamba mafunzo haya sasa yanafundishwa kwa uhakika nchini Tanzania kupitia Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji.
Naam, kwanza tunashukuru jitihada zilizoungwa na serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na hata mtangulizi wake. Walituona wakatuwezesha, tukatafuta wataalamu, tuna wataalamu wa ndani, lakini pia wataalamu wetu wanafunzi wakapelekwa kusoma kozi mbalimbali, urubani, masuala ya metrology, mambo ya usafiri, mambo ya hali ya hewa ili kuweza kujua kwenye usafiri huu, lakini vile vile wametuwezesha kwenda kutununulia vifaa. Tuna ndege mpya ambazo serikali imenunua na zitawasili muda wowote kuanzia sasa kwa ajili ya kupelekea mafunzo kuweza kuanza muda wowote. Lakini pia wataalamu wapo wa kutosha na wamesajiliwa na wana leseni kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Usafiri wa Anga TCAA, ambapo wametupa na kitu kinaitwa ATO, Approved Training Organization, ambayo inakuwezesha kwamba dunia nzima wamethibitisha kwamba chuo kina uwezo wa kutoa mafunzo ya kozi husika. Kwa sasa hivi tuna ATO ya mafunzo ya uhudumu wa ndege, lakini pia tuko phase 3, tunaingia phase 4 ya ATO ya kutoa kozi inaitwa dispatch, wale marubani wa ardhini ambao kazi yao ni kuwasaidia marubani kwenye kuandaa taarifa za safari. Lakini vile vile tuna kozi ya wahandisi wa ndege Aircraft Maintenance Engineering, lakini tunafukuzia pia hiyo ATO, na tuna ATO pia ya flight simulator. Ili ndege iweze kuruka ni lazima kuna chombo maalum kinachoitwa flight simulator. Mtu anaingia anaanza kufundisha. Tofauti na baisikeli, mtu unamshika huku na huku, unamwachia anaanguka. Ndege ni chombo cha mamilioni, hatuwezi kukuachia uanguke nalo. Kwa kuna chombo kinaitwa flight simulator tunavyo pale na vingine vitawasili, mtu anafanya mafunzo. Lakini hata kwenye uhudumu wa ndege serikali imetununulia tunaita mock-up, full motion mock-up ya cabin crew. Ni inaonyesha, inafundisha wahudumu wa ndege jinsi ya kuchukua tahadhari. Ile inakuwa inacheza kama ndege husika, watu wanaingia, kimwambia funga mkanda, kama hajafunga lile likacheza, mtu anaweza kuanguka. Kwa tuna vifaa vya kisasa vya teknolojia ya kisasa ambavyo tumejiandaa ili tuweze kutoa hizi mafunzo na kozi kwa watu tofauti tofauti. Na haya mafunzo yetu tunatoa kwa level tofauti tofauti kwa mtu mwenye elimu ya kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Kwa hiyo wote as long as anakidhi vigezo vya kozi husika, tunawakaribisha, anaweza kujiunga na mafunzo haya.